Mungu ana mpango na maisha yako dada. Mungu ana mpango na maisha yako kijana unayenitazama. Mungu ana mpango na maisha yako baba unayeniangalia. Hawezi kukuacha, hawezi akaacha mpango wake juu ya maisha yako ukaharibiwa na mipango ya wanadamu. Hawezi akaacha maneno ya watu wanayokusema yaharibu mpango wake juu ya maisha yako. Hawezi akaacha silaha zilizojipanga kukuangamiza ziharibu mpango wake juu ya maisha yako. Na kwa sababu ya mpango alionao juu ya maisha yako, ananiambia mwambie huyu anayesikiliza sasa, nitamtetea, sio kwa sababu ni mtakatifu, no, ila kwa sababu ya mpango nilionao na maisha yake, nitamtetea na kumwokoa na kumsaidia. Mungu ana mpango na maisha yako. Wanadamu wanaweza wasijue, wanadamu wanaweza wasielewe, lakini Mungu ana makusudi na maisha yako. Na kwa sababu hiyo, mapito na majaribu unayopitia leo yasifanye ukajidharau, yasikufanye ukajiona ufai, yasikufanye ukajiona huna thamani. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana. Inawezekana machoni pa wanadamu huna thamani, lakini machoni pa Bwana una thamani. Na leo ninakuombea mpango wa Mungu juu ya maisha yako ukatimie, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako yakatimie, na wala vita na mapito unayoyapitia yasizuie mpango wa Mungu alionao kwenye maisha yako. Wakati tunafika mahali tunamwamini Bwana kwamba kama alitusaidia kwenye yale, ametutetea kwenye yale, alitusaidia ile milima tukaivuka, mabonde tukayapita, vikwazo tukavipita, kama ametusaidia tukafika hapa, lazima uamini ya kwamba na kule pia atatufikisha kama alivyotufikisha hapa. Kuna saa ulifika mahali ukasema stori yangu inaishia hapa, mwisho wangu unaishia hapa, lakini ghafla Mungu akainuka akakutetea mpaka ukabaki unashangaa. Inakupa kuamini hata kule, no matter the challenge, hata kule atanifikisha kwa jina la Yesu. Na kama ulimwamini kwenye yale mazingira hakukuangusha, hata mazingira unayoyapitia sasa, amini ya kwamba hawezi kukuangusha. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alikupigania kule na katika hilo pia atakupigania. Alikuvusha kwenye yale na kwenye hilo pia atakuvusha. Maombi yangu kwa Bwana siku ya leo, hata katika hayo mazingira unayoyapitia akuvushe tena kama alivyokuvusha kwenye yale, akuvushe tena kwenye hilo kama alivyokuvusha kwenye lile. Na utabaki tu unajiimbia, sijui ufanyavyo. Huhitaji kujua atakavyokuvusha, ila we jua tu kwamba akisema namvusha, anakuvusha. Uambie moyo wako kwamba haijalishi mazingira unayoyapitia, ila kuvuka ni lazima. Katikati ya huo upinzani, kuvuka ni lazima. Wakati wengine wanasema mwanasheria wangu ataongea, sisi Yesu ndiye mwanasheria wetu. Mwanasheria wetu Yesu sisi ndiye anaongeaga kwa ajili yetu, na maandiko yanasema Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Kwa hiyo hata kama hauna mtu wa kusema kwa ajili yako, Yesu yupo. Mwanasheria wako ataongea kwa ajili yako, ambaye ni Yesu. Na maandiko yanasema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Jifunze kunyamaza kimya, ili mwanasheria wako ambaye anaitwa Yesu aseme kwa ajili ya maisha yako. Na mimi nakuombea kwenye kila vita unayoipitia, Mungu unayemtumikia acha akakutetee, acha akaseme kwa ajili yako. Yeye halali wala hasinzii, anajishughulisha sana na maisha yako, anajishughulisha na mambo yako, na wala yeye hashawishiwi na chochote kile, ila anasimama kwenye shauri lake, kwenye mapenzi yake. Ni kweli inawezekana hauna wa kukutetea, lakini Yesu yupo ambaye anasimama kwenye shauri la Bwana. Leo nakuombea akaseme kwa ajili yako, ili wajue ya kwamba mtetezi wako yu hai, in Jesus mighty name.